Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gaba.
Miss NIT 2025.
2024, 2025.
Congratulations.
Thank you.
Unajua ukiwa unaongea na Miss lazima uongee Kiingereza ili muelewane.
Okay. Sawa.
Bwana, miaka 3 umeua.
Ya, namshukuru Mungu, imeisha salama. Sasa hivi nina degree yangu. Yeah.
Sio tu degree, una degree, una cheo pia cha umiss.
Yeah, actually I'm grateful, namshukuru Mungu. Nimesoma, nimekuwa miss, pia nimegraduate. So, fursa ndogo, ni opportunity kubwa, nimejifunza mengi, nimejua mengi, nimepata fursa nyingi, namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Wakati unaanza mwaka wa kwanza, ulitegemea kwamba kuna siku utamaliza degree then utakuwa na cheo kikubwa pia back?
Kuwa na cheo sikutegemea, of course sikutegemea. At first walivyokuja kutoaga tangazo la kugombea Miss NIT, niligombea for the first time nikiwa first year, nikawa first runner up ambapo nilikuwa mshindi wa pili. Sikukata tamaa, mara ya pili ndo nikagombea, nikaja kuwa Miss NIT.
Miss NIT.
Yeah.
Yaani wakati unatoka nyumbani mpaka unafika chuo haikuwa sehemu ya mawazo yako.
Haikuwa sehemu ya mawazo yangu kabisa. Kwanza nilikuwa naogopa, nilikuwa muoga. Hani sikuwaza kama kuna siku nitakuja kusimama mbele za watu, kutembea vile. Hata ndugu zangu wanashangaa ile confidence nilitoa wapi. Yeah.
Kwenye miaka 3 huwa kuna ups and downs za kutosha. Kitu gani kibaya unachokikumbuka ndani ya miaka 3?
Kitu ambacho nakikumbuka kibaya ndani ya miaka 3, hamna mabaya mengi, mazuri ni mengi, mabaya ni machache. Najua ukifuata ratiba yako, ukapangilia muda wako mzuri, mabaya yatakuwepo labda yani hamna mabaya ya kusema kwamba utajutia, utafanya nini, labda tu vile utachoka na ratiba ya vipindi ngumu, labda mitihani migumu, utakuwa disappointed, hivyo, lakini hamna kitu kibaya cha kusema kwamba ni ups and down mimi nilikipitia mpaka kikaniumiza, no.
Kitu kizuri zaidi kwenye maisha ya miaka 3 ya chuo ni kipi?
Kitu kizuri zaidi. Yeah.
Kila ukikumbuka unasema.
Kwangu mimi. Kitu ambacho nikikikumbuka nafurahi ni kwamba nime graduate, nimeanza first year mpaka nimemaliza without SAP. So sijawahi ku experience temperature ya SAP. Nasikiaga tu kwa watu. Yeah.
Mbali na kozi, umesoma kozi?
Road and Railway Transport and Logistics.
Tegemea pale SGR utatuma. Tukutegemea kukuona SGR ukiwa brand ambassador, out of being mfanyakazi, lakini ukiwa sehemu ya mabalozi labda. Kwa sababu
Tuseme amina.
una sifa.
Tuseme amina, tuombeane.
Tuombeane.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya watu ambao ulianza nao chuo na haujamaliza nao. Unahisi ni kwa nini na unawaambia nini watu ambao wanakata tamaa juu ya kuhitimisha miaka 3?
Watu ambao nimeanza, of course tumeanza chuo watu wengi sana sana sana. Then katikati wamedrop watu wengi sana, wengine ni sababu za kuhuzunisha, wengine hivyo. Kitu cha kuwashauri ni kwamba wakija chuo wasifate mkumbo, alafu wasiendeshwe na mtandao, wasiendeshwe na mambo yanayo trend. Watimize wajibu wao, especially watoto wa kike, wasiingie kwenye vishawishi vya aina yoyote. Tamaa, hivyo ndo vitu vinavyotuponza, alafu na uvivu. Kwa hiyo wajitahidi kusoma, wabehave vizuri, yani ninavyoongelea kubehave vizuri, na I mean wawe smart, wavae vizuri, wapendeze, wajiheshimu, waongee na watu vizuri. Hivyo ndo vitu ambavyo vinabeba definition nzima ya behavior. Kitu cha kwanza kabisa ni nidhamu, kuwa na heshima, kumheshimu kila mtu. Ukisha kuwa na heshima, najua unaweza ukafika popote. Kwa kitu ambacho naweza kuwashukuru ni wawe na nidhamu, wawe na heshima, wasifate mkumbo, mambo ya mtandao yasiwaendeshe, wajue kilichowaleta na wajue background zao. Tunatofautiana, tupo watu aina nyingi.
Kwa hiyo kila mtu ajue alikotoka, kila mtu ajue amefuata nini. Wapo walioanguka kwa sababu ya marafiki, wasijiengeji na magrupu mabaya. Yaani chuo ni sehemu ambayo ni kusikiliza mawazo yako wewe, sio kumsikiliza Miss Gaba amefanya nini au Miss Gaba amepitia nini, hapana. Nahisi ndio maana watu wengi wanaanguka kwa sababu ya hicho kitu.
Umeongea vitu vingi sana na taswira inanirudisha nyuma kwenye wewe umewezaje kushikilia kipaji umefanikiwa kwenye kipaji na unafanikiwa kwenye masomo, kwa sababu mawili chuo ni ngumu sana kwenda nao sambamba. Ni ratiba zako zilikuwaje na umewezaje?
Kwa upande wangu mimi kama nilivyosema mwanzo, ukijua kupangilia ratiba yako vizuri, hayapo kila kitu kinaenda sawa. Nakumbuka kuna muda nilikuwa na misi vipindi, lakini sio kwamba nilikuwa na relax. Na pia kuna issue nilikuwa naweza kuzifanya na nyingine siwezi kuzifanya. Kwa hiyo ni kujua ni kitu gani unatakiwa ufanye. Sio kila kazi itakayokuja mbele yako unatakiwa uifanye. Kwa labda kama kuna kazi nilikuwa ninaifanya, nikichoka lazima nitawafuata wenzangu. Nitajua wamefundishwa nini, wamefanya nini. Of course mimi sijaona kama umisi umekuwa ni kikwazo kwangu au umekuwa ni mzigo kwangu. No, kwa kweli I can't say that.
Kitu cha
Ni kitu cha kawaida kwa kweli, nimehitimu. Labda hivyo yani ipo sawa, utaskipu vipindi, utafanya nini, lakini not that much. Yani nilikuwa najitahidi kwa kweli.
mikataba imekaaje sasa mtaani? Unaenda mtaani, ulivyoingia si sawa na unavyotoka. Mikataba imekaaje mtu ambaye anataka kumfuata Miss Gaba? Okay. Tuweke mezani kitita cha kiasi gani? Na unahisi wapi ambapo pata kutobolesha zaidi
I say, kwa hicho kitu sasa hivi I can say that I'm no longer a miss kwa sababu nishamaliza muda wangu. So sasa hivi nahisi ni muda wa kulitumikia taifa yako. I'm not sure kama nitaweza kuendelea au kuparticipate kwa namna yoyote ile, lakini kama ikitokea nitashukuru pia.
kwenye umisi? Lakini tutawekeza nguvu.
Yaani kusema kwamba mimi niwekeze nguvu, labda nitenge muda nikafanye mazoezi nifanye nini, kwa sasa hivi hapana, ni kitu ambacho hakipo akilini mwangu. Sasa hivi nataka nifanye mishe zangu, business zangu na malengo yangu. So I think kwa hapo itakuwa imetosha.
Basi waambie neno moja watazamaji sasa wa Student Connect. Tulifanya interview na wewe nadhani wakati unakuwa miss, na sasa hivi wakati ambao umeshauvua na unaondoka zako kwenda mtaani, unawaambia nini?
Kitu ninachoambia I say yaani kitu ninachoambia ni kwamba maisha sio marahisi, maisha sio mepesi. Kikubwa ni kumtegemea Mungu na kumsikiliza Mungu na kumshikilia Mungu. Ambao wako chuo wasiache kusali, wasiache kusoma sana. Hamna sehemu utavuka without God. Hamna sehemu utasimama bila Mungu. Kwa hiyo kwa imani yako, kwa chochote kile, mshirikishe Mungu.
Basi asante sana.
Nashukuru sana.
Thank you for your time and God bless you.